Ama hakika hakuna aijuaye kesho yake itakuwaje. Ndivyo unaweza kuelezea mkasa wa vijana wa familia moja walivyopata ulemavu. Mmoja aliugua akiwa darasa la 7 na mapacha waliugua siku moja wakiwa darasa la kwanza. Ugonjwa ambao umeifanya familia ya Elias Masamakeri, mkazi wa kitongoji cha Nyakerurumo, kijiji cha Maburi, kata ya Nyambureti, wilaya ya Serengeti, aliyekuwa anamiliki duka,mifugo na mashamba ya mazao, kufilisika kutokana na kuzunguka hospitali mbalimbali, waganga wa kienyeji na kwenye maombi kutafuta tiba. Sasa anaomba msaada. Masamkeri, baba wa watoto 12 kwa wake wawili, mkubwa alifariki mwaka 2000 baada ya kunywa dawa atoe mimba na kuacha watoto 6, kati yao watatu ndio wagonjwa ambao ni James Elias mwenye umri wa miaka 27, Paulo na John Elias wenye umri wa miaka 21. Hawa ni mapacha ambao nao wanaomba Watanzania wasaidie kwa kuwa wanaishi maisha magumu ikiwemo kulala chini.
Wakaanza kupoza miguu, sasa akawa anashindwa hata kwenda shuleni. Walianza darasa la kwanza wakashindwa, walimu wakawarudisha, akasema ende ni watibu kwanza ndio waanze masomo. Baadaye ndio akaendelea hivyo, nikawa naenda mahospitali, kaenda Bugando, ugonjwa ukakosekana. Karudi mambo ya kienyeji, kanda kanda, nasema polio polio ikashindikana. Baadaye tukaanza kwenda kanisani kuombewa, kaenda Tarime huko, kaa miezi 7, yote ikashindikana, tukarudi kaa tunaombewa hivyo hivyo mpaka sasa hivi. Mmoja mmoja, nikapeleka kwanza huyu Sepetula kwa Mwanza, baadaye huyu naye nikampeleka Musoma, ikashindikana, na huyu nikampeleka Mugumu. Wataalamu walitoka Marekani wakaja hapa Mugumu, na wakasema tena nirudishe Bugando. Sasa nikawa nimekwama, nauli ikawa imeshindikana na gharama, hawakubaini kitu, sijawahi kusikia kitu ambacho kinawasumbua. Walisema ugonjwa umekosekana. Hao walikuwa wanatembea vizuri tu, na huyu alisoma akamaliza darasa la 7 tayari akaanza. Hao walianza darasa la kwanza ndio wakaanza na wenyewe wakashindwa kabisa mpaka kukaa. Wanatembea na anguka chini, tembea na anguka chini, baadaye mpaka wakakaa chini. Walianza kwa pamoja hao wawili, ili kutembea shida, kukimbia, kaenda shuleni kukimbia ni mchaka mchaka, kawa wanashindwa, ikawa wamekuwaje. Baadaye kupanda darasani kwenye ngazi wakawa wanashindwa, wakakaa chini. Tanzania waniangalie shida nilionayo, naomba msaada wao, atakaye niona anisaidie. Yangu ni hayo,
Kama ni
anisaidie kwa hao wagonjwa nilionao, matibabu na chakula na maisha nilionayo kwa ujumla.
Kachoki Monye mwenye umri wa miaka 76, bibi wa vijana wenye ulemavu, mpaka leo hajawahi kupata majibu ugonjwa wa namna hiyo, kwa kuwa wao wa kwao hapakuwa na mtu wa namna hiyo. Sasa anaomba Watanzania wawasaidie, maana hali ya vijana wake ni mbaya na amekata tamaa.
Munyi. Watoto hao watoka Mwanza wazima, wakaanza la kwanza wakamaliza, kuja kuendelea la pili wakashindwa kuvuka ile nini mlango wa shule wakashindwa, wakarudi wakakaa. Sasa wakakaa wanatembea na fimbo hapa karibu hapa karibu, walikuwa wana nguvu, wanaenda wanaoga wenyewe hapo, kisima kiko karibu, wanarudi. Mimi sijawahi kuona ugonjwa kama huu, hata kwa ukoo wa kwetu niliozaliwa sijasikia, hata nisikie. Hata hapa nimeolewa hapa sijasikia bwanangu anasimulia au walikuwa hivi, hata sijasikia, hata nimeshindwa. Nimeshindwa hata ni nini, ni kitu gani? Haya, mimi jamani, naomba Watanzania jamani, hata wasaidie Wasaidie hata chakula inataka kukosa ya kula hapa, wasaidie hao watoto. Jamani, mimi nimepungua, mimi hata naumwa hiki kifua kimebana, wacha kibani kiniua, lakini hao watoto huyu wa Tanzania msaidie, mwasaidie jamani, mwasaidie. Ana tabu, kila kitu ni kugharamisha, hamna kitu, hamna sasa kitu amemaliza. Nakwambia alilima mahindi nyingi, lakini aliyosomba kwenda Rorya, aliyosomba kwenda kwa waganga.
Kwa upande wa ofisa ustawi wa jamii wilaya ya Serengeti, Maria Mchala.
Jambo la kusikitisha sana kwa sababu ninafahamu kwamba katika halmashauri yetu, katika wilaya yetu ya Serengeti tuna walemavu. Tuna walemavu wa makundi tofauti tofauti, lakini kwa mzee Elias kuna uhitaji mkubwa wa kumwangalia huyu mzee Elias kwa sababu amezaa ni vijana watatu, wote wana ulemavu wa viungo, hawawezi kusimama, hawawezi kutembea na wala hawawezi kufanya kitu chochote. Mzee Elias hali yake ya kiuchumi iko chini, ni duni sana. Hawa walifiwa na mama yao mwaka 2002. Kwa maana ni watoto kwa upande mwingine ni yatima, hawana. Na tunafahamu kwamba mama akiwa kwenye familia ndio ana jukumu kubwa la kulea, la malezi. Changamoto niliyoona hapa kama afisa ustawi ni kwamba hawana makazi, nyumba sio nyumba bora. Lakini pia nilichokiona kama afisa ustawi, hitaji la msingi, hawa watoto hawana malazi, mahali pa kulala. Nilichokiona hapo kwamba wanalala chini kwenye jamvi ambalo ni jamvi la mianzi, halina godoro, wametandika tu shuka na vinguonguo vingine. Sasa kwa hali yao ya ulemavu, kwa kweli wanalala katika mazingira ambayo wanaumia sana mbavu. Lakini wanachozungumza pia lishe ni duni, hawana lishe bora kulingana na hali ya kiuchumi ya mzee Elias. Hawa hawajapata matibabu ambayo yanaweza kuwasaidia kuimarisha hivyo viungo vyao. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania ambaye anaweza kusaidia swala la matibabu, tunamuomba ajitokeze. Kama kuna Mtanzania ambaye anaweza kujitokeza kwa ajili ya lishe, tunaomba ajitokeze.